Sasa unaambiwa wanazengo bwana wameweza kuniletea faili mezani kwangu asubuhi na mapema kabisa, wakaniambia mwanasheria, sasa hivi bwana ndugu yetu kama mapenzi yanampeleka puta kidogo. Nikauliza kunani huko, wakaniambia huyu ni videographer wa Diamond Platnumz, tunamfahamu kwamba kwa jina la Lukamba. Huyu jamaa bwana ameonekana kwamba kama mapenzi yanamuendesha kwa namna moja ama nyingine. Si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo ambao wao ndio wameletea ile faili. Sasa kuna chatting ambazo wanazengo wameweza kuniletea ambazo Lukamba alikuwa ana chat na mpenzi wake ambaye ana date naye sasa hivi. Sasa watu wanaonekana kwamba wanapendana sana, na tunafahamu kwamba sasa hivi Lukamba yuko zake huko LA, yani inamaanisha Los Angeles. Tunafahamu kwamba toka alipoondoka na bosi wake Diamond Platnumz kwenda kwenye tuzo za BET mpaka leo hii bado hawajarudi. Tunaona tu ni mapicha watu wakiwa na mara Wiz Khalifa, mara watu wanaposti video clip kwamba wako booth, Rihanna anaingiza vocal na vitu kama hizo. Kwa hiyo tunafahamu kwamba album ya Diamond Platnumz bado haijatoka na tunatarajia itoke hivi karibuni. Kwa hiyo ndugu yetu ndo anamalizia malizia albamu yake akiwa huko LA. Sasa hatuelewi kwenye hiyo album kutakuwa kuna wasanii gani kutoka huko LA, kwa sababu tunaona kwamba kabisa Mondi akiwa na watu tofauti tofauti akipiga nao picha, kina Swizz Beatz, tumeona juzi alikuwa na Akon Club, lakini tumeona akiwa na Snoop Dogg, Snoop aliweza kumfollow pia, lakini tumemwona akipiga picha na Wiz Khalifa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea time yoyote, au sio bwana? Kwa hiyo tukae tu mkao kule wa Tanzania, tutarajie hiyo album ya Simba inaweza katoka muda wowote. Sasa Lukamba bwana ameonekana kwamba mapenzi yanampeleka puta, wakiwepo huko LA yeye na bosi wake, huku nyumbani mpenzi wake anaonekana kwamba anamisi vitu fulani hivi vya mshikaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hizi chatting zilikuwa zinasema hivi, ngoja nikusomee kidogo. Mtu wa kwanza kutuma hapa ni alikuwa huyu mrembo, na anasema mna ratiba gani leo? Alimuuliza Lukamba, afa akaweka kimoji cha kiulizo. Lukamba akamjibu studio, yani kwamba wana ratiba ya kwenda studio na vitu hizo. Baada ya kucomment hivyo nikaona Lukamba akarudi tena, shemeji yetu akaposti, akatuma SMS akasema oh sawa, mnarudi, akasema mrudi basi jamani. Lukamba akamuuliza umenimisi mke wangu? Shemeji yetu akajibu sana sana, sina raha. Lukamba akamjibu nakuja mke wangu, roho yako kabisa. Shemeji yetu naye nikaona amereply hapa akasema najisikia vibaya sana. Lukamba akamuuliza why baby? Akasema naboreka sana. Afu Lukamba kama akareply akasema kwamba coming soon la Azizi, afu akamalizia na vimoji vya kopa. Alafu nikaona shemeji yetu pale akaja chini naye akareply akaweka emoji ya mtu kama analia, yani anahuzunika kwa bebi wake kuwa mbali kidogo. Tunafahamu sasa inaenda wiki na inaenda wiki ya pili hii sasa, ikiisha wiki hii ikienda wiki nyingine tunakwenda wiki ya pili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama mpenzi huwa anavimisi kutoka kwa mpenzi wake. Sasa watu wanazengo akawa anasema kwamba kutokana na chatting ambazo Lukamba akiwa ambazo zimevuja akiwa alipokuwa na chat na mpenzi wake, watu wanasema kwamba ndugu yetu bwana, mapenzi yanampelekesha, mapenzi yanampeleka mbio, mapenzi yanampeleka puta. Sasa wewe msikilizaji wangu ambaye unanitazama, hebu tuziangalie hizo chat ambazo zinapita hapo kwenye screen yako. Hizo ndo chatting ambazo Lukamba alikuwa na chat na mpenzi wake. Sasa unalipi la kuniambia kuhusiana na hizo chatting za Lukamba na mpenzi wake? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi nitapita nazo kama kawaida. Lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare pamoja na kulike. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yana trend, na Lukamba ameweza kutrend kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu paka wanazengo ameweza kulipata faili lake na kuniletea mezani, basi hii story tayari isha trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo usiache kufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukiandika Bona TV inakuwa VID zaidi. Lakini on the MRC I'm got the name Bida Mswazi. Bida Mswahili ndio mwanasheria ambaye huaga na kuletea zile updates zote ambazo zinatokea kitaani pamoja na kwenye mitandao ya kijamii. Good day. Ciao.